Eva Mrema. Huyu ni mwelimishaji rika, mwandishi wa vitabu, ni kungwi pia wa kisasa ambaye alitupa madini wiki iliyopita na tukaona tuna jambo la kuja kumalizia. Bado tuna mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo tukasema leo Jumanne tutaendelea na Jumanne ime.
Na tuko naye sana.
Wanasema usiku wa deni haukawi kukucha.
Ni hivi, yani ni kungwi wa kisasa lakini pia ni kungwi wa kwanza wa Kichaga.
Bwana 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 bwana.
Ila umelisahau. We mnasema Kilimanjaro hakuna makungwi?
Hilo ndo la msingi.
Huyu hapa Eva Mrema.
Eva huyu hapa.
Sasa je, na anakupa tena, anakwambia ameingia unyago mara tatu.
Mambo siku hizi hatuangalii sio katoka nyanda za juu kusini wala kaskazini.
Kaingia unyago mara tatu.
Sio kungwi wa kujipa tu. Wa kimjini mjini.
Kacheza msondo.
Maanake mjini tu kuna mengi. Mimi umi naweza nikakaa hapa nikakwambia mikungwi saa hizi naanza kufunda na wari.
Nakujua. Si ulisema na mwari wako?
Ndio.
Lakini hatujui alichezewa wapi mwenzetu. Lakini kungwi kasema yeye ameingia unyago mara hizi.
Siri yangu.
Sasa usije ukaingia unyago mara moja ukasema na wewe ni kungwi umehitimu.
Tatu. Na saa nyingine hujaingia kabisa. Huo unyago.
Lakini yeye kaingia. Kaenda kujua na vingine kaviweka kwenye maarifa ya vitabu.
Karibu sana Eva, na kama nilivyogusia majirani kwamba tulizungumza maeneo tofauti kwenye uhusiano wa mapenzi pamoja na ndoa, na tukaangalia kwa namna ambavyo uwajibikaji unasuasua kwa mwanamke ama mwanamke ama mwanaume katika hayo maeneo tofauti inapokuja kwenye swala la ndoa pamoja na uhusiano.
Kwa mara nyingine tena.
Lakini katika kuzungumza hapa na pale tukaja tukagundua kwamba malezi yanatengeneza msingi fulani ambao ndo unakuja kumjenga huyu mwanaume ambaye tunamzungumzia sasa, ambaye tunasema kwamba hawajibiki ipasavyo, ama huyu mwanamke ambaye ameshindwa kuwa mama pamoja na mke bora. Au nimekosea Eva?
Malezi ndo msingi wa kila kitu.
Sasa hiyo mic ulivyoiweka wewe ndio umeiharibu kabisa, maana iko chini ya mdomo kwa simsikii.
Tena nikashangaa jamani, kungwi
Hapo sawa.
Okay.
vipi?
Hapo niko sawa.
Hapo fresh kabisa.
Lakini naona kama hajakaa sawa yeye mwenyewe.
Ehe.
Yeah, yuko sawa.
Kama nikusogea kidogo.
Hapo poa.
Hapa fresh.
Hapo sawa.
Okay. Malezi ndo msingi wa kila kitu. Yaani tunavyoviona vyote leo, asilimia zaidi ya 90 ni hapa kwenye utoto wa mtu. Utoto wa mtu ndio unaomtambulisha mtu huku utu uzimani. Unajua yale tunayokuja kuanza kuyapambanua ukubwani, tunayokuja kuanza kuyakataa, kuyakubali, kuyaelewa ama kutokuyaelewa ukubwani, huwa yanachochewa sana na kile tunachokijua toka tukiwa watoto wadogo. Kwa sababu kile tunachokijua toka tukiwa watoto wadogo ndo kitu kilichoko ndani yetu sana.
Ndio.
Sio, umenielewa eh? Kuna mara nyingi huwaga nasema kwamba wazazi huwa tuna kitu kimoja. Tunachowafundisha watoto hatutaki kamwe kuja kuyaona matokeo yake huko ukubwani. Na bahati namaanisha hivi, wazazi wengi, kila mzazi anataka mtoto wake awe mtu bora.
Sijaelewa. Yes.
Hakuna mzazi ambaye anataka mtoto wake aje awe mtu wa ajabu.
Kabisa.
Kila mzazi anataka mtoto wake awe mtu bora, awe mtu mzuri, afanikiwe katika maisha yake. Lakini huku kwenye maandalizi hatufanyi hivyo. Tunaamini kwamba kwa kumwambia tu inatosha, kwa kusema naye tu inatosha.
Yes.
Lakini wewe unafanya nini? Unajua watoto wengi huwa wanajifunza kutoka kwenye vitendo vyetu, sio kutoka kwenye kile tunachotamani kuja kukiona wakiwa wakubwa. Huo ndo uhalisia.
Ni kweli.
Sisi tunatamani kuwaona wamefanikiwa, lakini huku chini tunawalea kama mayai. Hatuwawajibishi, hatuwafundishi kwamba mtoto wa kiume anatakiwa akue vipi, mtoto wa kike anatakiwa akue vipi. Ukienda majumbani sasa hivi, asilimia kubwa, familia nyingi, unakuta mama ndiye anayewajibika kwenye kila kitu.
Ni kweli.
Naomba nitumie baadhi ya familia. Mama anawajibika kwenye kila kitu. Si kweli kwamba familia zote ambazo mama anawajibika kwenye kila kitu kweli yeye ndiye anayefanya 100% ya yale majukumu. Wababa huwaga wanakaa nyuma ya migongo yetu. Anatoa hela, mama nenda kanunue chakula, mama kafanye hiki. Watoto hawaoni, mtoto wa kiume haoni. Si umenielewa? Mwisho wa siku yule mtoto wa kiume anakuwa anaamini mama ndiye anayetunza familia.
Ndio.
Anaamini mama ndiye anayelea familia, kitu ambacho sio sahihi. Kwa wakati mwingine dunia inakotupeleka imefika wakati ambapo wababa inabidi watoke mbele, wao wanaonyesha kwamba wao ndio wanao provide. Wao ndio wanaofanya yale majukumu 1 2 3 ya kifamilia yanayoonekana pale. Ili mtoto wa kiume wakati anakuwa anajua kabisa, as a man I have to Pambana na maisha yangu kwa sababu natakiwa kumbe kutoa hela matumizi asubuhi. Na mchana nitapiga simu nitaambia ile hela uliotoa haijatosha. Na jioni nitapiga simu nitaambia uje na mboga maana si umenielewa? Mtoto wa kiume akiona yale waziwazi atajifunza kwamba kuwa mwanaume ni kuwajibika. Mtoto wa kike akiona yale pia atajua oho, kumbe mwanamke natakiwa kuhudumiwa na mume wangu. Mume wangu anatakiwa kunisupport kwenye mambo ya nyumbani na mambo haya na yale. Kuna wanawake ambao hawafanyi kazi.
Ni kweli.
Wapo na waume zao wameridhia na wametaka hivyo na wao wenyewe wameridhia na sio kitu kibaya. Si wote, lakini wale walioridhia wenyewe na maisha yao yanaruhusu hivyo, sio kitu kibaya.
Ndio. Na kuna wale ambao unakutana na mtu anamwachisha mtu kazi, anamwambia kaa nyumbani mama.
Yes, anamwambia kaa nyumbani. Ndio maana nikasema mume ametaka, mke ameridhia, wamekubaliana kwamba mke akae nyumbani alee watoto, mume apambane na maisha.
Ni kweli.
Lakini mbali na hivyo, mume akija hela anampa mama chumbani. Si umenielewa? Akimpa hela mama chumbani, watoto asante zote ni kwa mama. Hizo asante zote zinavyoenda kwa mama, mtoto wa kike hajiulizi mamangu mimi hela anatoa wapi, kwa sababu ni mdogo. Lakini atakapokuja kuwa mkubwa ataanza kusema mamangu ndo alikuwa ananunua chakula, mamangu ndo alikuwa anafanya hiki. Ndio maana unasikia kila mahali nani kama mama. Kumbe mama kuna namna anabebwa na baba huku nyuma ambayo nyie watoto hamuoni, hamjui, hamtambui. Ni kweli kwamba kila mtu ana umuhimu kwenye familia. Mama ana umuhimu, baba ana umuhimu. Lakini umuhimu wa baba asilimia zaidi ya 70 umesimama kwenye utunzaji, na umuhimu wa mama zaidi ya asilimia 50 umesimama kwenye kulea. Si umenielewa? Sasa umuhimu wa baba unaonekana vipi kwa watoto ikiwa yeye anatoka asubuhi anarudi jioni, na hela asubuhi mama ndiye anayewaambia chukueni hii mkanunue mboga. Sometimes baba akiamka ndani inabidi atoe hela awaambie haya, hii hapa hela mama fulani, chukua hela hii hapa ya chakula, watoto waone. Ili watoto wajue kwamba baba ndiye anayetunza familia. Kesho kesho kutwa wakifanikiwa huko wasikawa akasema baba yeye alikuwaga anaondokaga tu na kurudi jioni. Si umenielewa? Kuna vitu inabidi watoto wavione waziwazi. Watoto wa sasa hivi wanaelewa, watoto wa sasa hivi wanaona, wanajifunza. Inabidi wavione waziwazi ili wajifunze how to be watu wazima wawajibikaji kutoka kwa wazazi wao.
Mbali na hili ambalo umelizungumza Eva, ambalo wakati mwingine mwanaume ama baba anafanya kwenye familia kwa kutokujua, kufanya uwajibikaji wake, lakini nyuma ya pazia na mama anaonekana mbele ndo anawajibika. Kuna vitu gani vingine ambavyo vimeonekana kama ni vya kawaida, lakini kimsingi vimekuwa vikiharibu msingi wa mtoto ambao tunautengeneza hapa?
Kuna maneno ambayo wazazi huwa tunayaongea kwa watoto yamekuwa yakiwaharibu sana watoto. Unajua ni jambo dogo tu kumwambia mtoto wa kiume hutakiwi kulialia, mtoto wa kiume wewe hutakiwi kuonyesha onyesha udhaifu. Ni jambo dogo sana na it feels okay kwa sababu mwanaume anatakiwa awe ngangari, si ndivyo? Lakini unamfundisha yule mwanaume kuwa anapuuza hisia zake.
Okay.
Si umenielewa? Yaani mtu ambaye unamwambia unaona ana tatizo, hutaki kujua ana tatizo gani kama mzazi, hutaki kumsaidia. Umesimama pale kumwambia tu mtoto wa kiume wewe hutaki kulialia, unatakiwa ukaze.
Yaani unalia kama mtoto wa kike, kama mwanamke.
Unalia kama mtoto wa kike. Ni maneno madogo sana. Kijamii yamezoeleka sana, lakini kiuhalisia yanatengeneza wanaume ambao sio wawajibikaji kihisia, kwa sababu mtu ambaye anapuuza hisia zake mwenyewe hawezi kujali hisia za mtu yoyote.
Hilo nalo neno.
Si umenielewa? Yaani ukishamfundisha yeye kubeba maumivu yake, kushikamana na vile vitu ambavyo anajua kwa wakati huu unahitaji msaada, atakachotengeneza kwenye akili yake ni kwamba mimi sitakiwi kujali maumivu yangu. Natakiwa kujali tu focus yangu ni wapi naenda, nini natakiwa kufanya. Yaani nifanye vile ambavyo vitawafurahisha watu, vitawajenga watu, lakini mimi kujijali mimi haitakiwi. Sasa ukishatengeneza mazingira ya namna hiyo, tunasema kwamba kisaikolojia kabisa kila kitu kinaanzia ndani ya mtu. Mtu ambaye hajijali yeye mwenyewe ni ngumu kuwajali watu wengine. Mtu ambaye hazielewi hisia zake yeye mwenyewe ni ngumu kuelewa hisia za watu wengine. Ndio ile unakuta kwamba mme ana mke, mke kanuna ndani, mume akija naye ananuna. Sio wewe umenuna na mimi nanuna. Kwa sababu sielewi ni namna gani ninatakiwa kuwasiliana na wewe kihisia.
Tunanuniana.
Kujua kama binadamu kuna wakati naweza nikawa sijakuudhi mimi, lakini kuna mambo unayapitia na kufanya wewe usiwe na furaha. Hivyo tunapaswa kuwasiliana, kuongea ili tuweze kuyajenga. Mambo hayo mtoto anajifunza kwa wazazi kwamba umerudi nyumbani, mtoto wako wa kiume amerudi nyumbani, yuko sekondari, ni kijana kweli mkubwa, anatakiwa kujimudu, kujisimamia na kujiongoza, si ndivyo? Lakini amerudi nyumbani unamuona yuko very down. Ana msongo wa mawazo. Kaa naye chini muulize. Vijana wetu wa kiume wanatongozwa na wanaume wenzao huko. Si umenielewa? Na haelewi ni nani wa kumkimbilia kumwambia hiyo kitu ili aambiwe ni namna gani ya kujilinda. Badala yake anaanza kuona Mwanaume mwenzangu ananionaje mimi? Anaanza kupata msongo wa mawazo. Na sometimes msongo wa mawazo unaweza kumpelekea kwenda kutafuta kukimbilia kwa mtu ambaye ndiye anayemdidimiza zaidi. Kwa kama wazazi tuangalie ni maneno gani tunaongea nao na watoto wetu. Ni namna gani tunawasiliana na watoto wetu. Ni namna gani tunayapokea maumivu yao na kuwasaidia wayaelewe bila kuwafanya wayapuuze. Hicho ndio kitu ambacho kitasaidia. Lakini jambo lingine, matendo. Matendo yetu sisi mbele ya watoto wetu yako vipi? Sometimes we are too perfect, unajua eh? Kiasi kwamba tunawafundisha watoto kwamba binadamu hatakiwi kuwa na mapungufu. Lakini kiuhalisia we are not perfect. Tunafanya mambo ya ajabu na ya udhaifu mbele yao, ambayo sasa kwa sababu sisi tumejitengenezea mazingira ya kwamba sisi hatukosei, sisi hatutakiwi kukosea, hatuwezi kuomba msamaha kwa watoto wetu tukiwakosea. Tunawatengenezea wale watoto mazingira kuamini kwamba ukishakuwa mtu mzima wewe hukosei.
Ni kweli.
By the way, kulikuwa kuna hiyo kauli. Lakini hapo wahenga mimi sikuwa pamoja nao kwa
So kweli.
Na tulikuwa hivyo,
sababu
Na mpaka leo
unatengenezewa mazingira kwamba mama au baba hawezi kukosea.
yes.
mtu mzima yoyote,
Mtu mzima hakosei. Na wakati mwingine hata ikitokea kuna mgogoro, utasikia neno la kwanza unaloambiwa, hebu kwanza jishushe, mtu mzima huwa hakosei.
mtu mzima anaongea, kumbe mtu mzima naye ana mapungufu.
Mtu mzima ni binadamu. Yaani hiyo ndo bahati inatokea iwe bahati mbaya kwamba mtu mzima naye ni binadamu.
Labda ni anakosea, labda namna ya kuwasilisha.
Kiubinadamu unakosea. Yes. Ndio maana yes.
Huwezi kuongea kama nitakavyowasilisha kwako ama kwa Mariam.
Yes. Yaani ndo hicho ninachojaribu kwamba wazazi waelewe. Unapokuwa mzazi, lazima umfundishe mtoto wako kila kitu. Asikuchukulie wewe kama malaika, asikuchukulie wewe kama binadamu ambaye hutakiwi kurekebishwa, hutakiwi kushauriwa, kwa sababu atajifunza wapi kupokea ushauri kama wewe mzazi huwezi japo kumpa dakika 5 tu za kumsikiliza, hata kama anakushauri ujinga. Unajua watoto wanatushaurigi. Mimi watoto wangu wananishauri.
Ndio.
Yaani unakuta kabisa mtu anakukalisha chini anakushauri, anakuambia unajua sasa mama, badala ununulie raba nyeupe, mimi napendekeza nunulie tu viatu vyeusi vizuri.
Lakini unamsikiliza.
Alafu hivyo hivyo nitakuwa naenda kanisani na shule. Yeye kwake anaona ni sawa, ni ushauri. Ukiupokea kesho ukimkalisha chini ukimshauri atakusikiliza. Lakini usipousikiliza ushauri, wewe naye nitolee kelele hapa. Wewe naye unaongea sana. Wewe unaona inawezekana.
Unachagua chagua, unadhani ni rahisi.
Yaani sio, unanielewa? Unamprovoke mtoto anaona kama mimi sitaki kuwasilisha maoni yangu popote. Mtoto kama huyo kushaurika itakuwa ni ngumu hata akiwa mtu mzima. Tuwafundishe watoto kwamba mtu mzima pia anakosea, na wewe kama mzazi. Unajua sisi wazazi tunakosea. Tena tunakosea big time kuliko hata watoto wanavyotukosea.
Mara nyingi, ni kweli.
Na kuna makosa mengine yanakuwaga ni yale ya kiuchunguzi, kwamba unaweza ukafika nyumbani na watoto wako watatu, ukakuta kosa limefanyika, ila kwa sababu umeshakariri mtoto fulani ndo mkorofi ukamchapa.
Ndio.
Baadaye unakuja kugundua kwamba aliyefanya lile kosa wala sio uliomchapa, lakini ushamchapa. Kama mzazi huwezi enda mbele yake ukamwambia mwanangu nisamee nilikuchapa.
Huwa hatufanyi hivyo.
Hapana. Yaani hata kiutaratibu tu huwezi ukaenda ukamwambia mwanangu nilikukosea naomba unisamee. Kiubinadamu ile ego ya kibinadamu inatukataza. Lakini kiuhalisia umemchapa kimakosa. Amepatikana mwenye kosa, waite wote wawili. Unajua mwenzio amechukua adhabu yako, unajua nimemchapa mwenzako kwa sababu ya ujinga wako, kwa hiyo muapologize mwenzio. Yule atamuomba msamaha, lakini wewe utampa mtoto yule uliyemchapa zawadi. Hiyo ndo namna mzazi anavyoomba msamaha mara nyingi. Ukifanya vile yule mtoto ataburudika moyoni, atapuuza kile kitu na hatokaa nacho.
Ndio.
Lakini usipofanya vile unamtengenezea mazingira mtoto kuwa na kinyongo, kufikiria kwamba mimi nitakuwa napigwaga tu kwa makosa ya watu wengine, kwa nini?
Ni kweli.
Na kwa nini mimi nimenipiga afu amejua sio mimi niliyefanya, mbona hajanirudia?
Alafu hata hajali.
Hajali. Umeona? Kwa hiyo inabidi tuwafundishe watoto kwenye kila kitu. Tukiishi kama binadamu, sio kama malaika, kwa sababu sisi sio malaika.
Ni kweli.
Tukikosea tukubali tumekosea. Tukifanya vibaya tukubali tumefanya vibaya. Hata kama hatuto address hivyo kwa watoto. Hata kama hatutoenda chini kwa watoto kusema kwamba mwanangu nimekukosea. Lakini kuna namna unaweza kumapproach mtoto akayaona majuto yako. Akaelewa kwamba hapa mamangu kweli kuna kitu alikiongea mimi kimeniumiza na hakutakiwa kukiongea, lakini kwa sababu alikiongea kwa hasira namuona kabisa anavyoumia. Kwa mtoto mwenyewe atajiongeza, atajua kwamba mamangu anajutia. Hivyo atakuwa ni mtu mwajibikaji wa kihisia kwa wengine. Akifanya kitu sio sawa, kama ni kwa rafiki atakuwa mwepesi kurudi kuomba msamaha. Lakini kama hutomtengenezea mazingira, obviously kitakachokuwa ndani yake ni kwamba mimi nikishakuwa mkubwa I'm perfect.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.